Kwa jina mi naitwa Ali Hassan. Mimi ni tuseme ni kiongozi wa jumuiya wa Shia kwenye upande wa security. Mimi binafsi na experience ya miaka 20 kwenye mambo field ya security, kwenye timu ya maafa, na tumesaidia serikali kama wadau. Baada hapa leo na kampuni yangu mimi SASS Security, stay alert, stay safe. Yani stay alert, stay safe security. Sisi tuko zaidi ya miaka 2, tuna yani guards wa hali ya juu kiteknolojia. Tunafanya event za aina zote, event za jumuiya, event zingine za kutoka nje. Tunafanya groundwork ya national na international. Na nashukuru tunapendwa na tuko vizuri sana. Kampuni Tanzania nadhani ziko zaidi ya 800. Kampuni ziko zaidi ya 800, lakini tuseme mimi hapa nimeangalia sana sio kwenye quantity, nimeangalia sana kwenye quality. Sitaki tuwe wengi sana alafu tuharibu kazi ya watu. Sisi tupo guards kidogo, lakini tunaleta quality sana mbele. Kwa hivyo kwangu mimi mpango mzima ni kuleta quality kuliko quantity mbele. Na nikifanya kazi nataka nifanye kazi kwa yani iwe ya uaminifu kuliko zaidi vinginevyo. Biashara zote zipo na kwenye security naye biashara zipo, lakini sisi ni wazawa hapa. Kwa hivyo tuna ujuzi wa aina nyingi hapa Tanzania na hususan Dar es Salaam. Mimi base yangu zaidi ni Dar es Salaam, sijaboreka zaidi nje, lakini tunafanya kazi kwa kuamini sana na tunawatumia watu wetu waliopitia kwenye ulinzi kisawasawa yani. Sisi tunajaribu sana usalama tuweke kipao mbele, na sisi kama unavyojua tunakuja chini ya polisi na tunashirikiana na polisi, jeshi la polisi. Kwa tunaweza tukasema asilimia sasa hivi uwizi hauko kama mwanzo, lakini kuna uwizi wa kiteknolojia. Kwa hivyo nawashawishi kwanza security waliokuwa wapo kampuni zingine kiteknolojia waende mbele kuliko tuanze kurudi nyuma. Manake kuna waizi wengine unaweza kuweka kamera, ukaweka sound system, ukaweka alert system, bado wanakuja wanazima na kompyuta. Tuna gari kama zaidi ya 4, tunasaidia. Hii ambulance iko hapa, sifanyi biashara na hii ambulance. Hii ambulance tunagawa bure kwa Tanzania wote. Na mara nyingi mtu akiwa na maafa jirani hapa, tunajaribu kujitolea ili tuweze kusaidia. Ambulance kwa sasa hivi sijaifanyia kazi kibiashara, nimeiweka kwa ajili ya kusaidia na kuleta ubinadamu basi. Ningependa kampuni nyingi kubwa zituamini na labda najiamini, bora wanipe mimi kazi.